Shalulile anakaa juu pale. Kaa kunguru, watu wote wanamjua kaa kunguru, kila kipita kachukua. Waambie tano zinawahusu.
Karibu sana mwanamichezo, nipo na Nasoro Yanga hapa kwa ajili ya kuzungumza taarifa za michezo. Kubwa zaidi ni Peter Shalulile. Dar es Salaam ni Peter Shalulile.
Dar es Salaam stand up.
Dar es Salaam?
Dar es Salaam stand up.
Huyu ni GSM.
GSM anaongea tajiri. Kila siku nakwambia tajiri Mwarabu, Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Lakini Nasoro ulinidokeza mapema tu ukaniambia kwamba mji utazizima. Na kuamkia leo asubuhi inaonekana kuna maumivu sehemu yameenda. Jiwe mmelitupa gizani, ila wanaanza kujitokeza walioumia.
Jana nadhani mimi na nyinyi tulikuwa tunafanya mahojiano tukiwa kaburi moja. Nilikwambia leo ndio siku ya Dar es Salaam, tunaifanyaje? Tunaisimamisha Dar es Salaam. Nadhani umeona usiku wa saa 5 Dar es Salaam tumeisimamisha, mpaka saa hizi asubuhi vilio vinasikika. Maanake tumegusa kwenye mshono. Shehe wangu, kwanza sisi tuwapongeze viongozi wa Yanga Afrika chini ya GSM, Mwarabu wa mpira Tanzania. Mwarabu wa mpira Tanzania. Afrika Mashariki na Kati tukizungumzia, hajaamini kitu gani kimetokea jana usiku. Ukimzungumzia Peter Shalulile, she wangu Afrika ndo mtu anaongoza kuscore magoli kwa vilabu, ndo mtu anaongoza kuscore na magoli. Yupo Mamelodi Sundowns. Sawa. Kacheza mechi 50 kascore goli 100.
Kacheza
Mechi 50 kascore goli 100. Kaangalie rekodi zake. Mamelodi Sundowns mwaka juzi.
wastani wa goli 2 kila mechi.
Mwaka juzi Mamelodi Sundowns mwaka juzi wamechukua vikombe vitatu. Sawa. Shalulile mguuni kwake aliweka goli 18. Kwa hiyo ukimzungumzia Shalulile barani Afrika hakuna mtu asomjua Peter Shalulile uwezo wake. Kwanza mimi na washauri timu zingine, kwanza wani na Watanzania wapenda mpira, tushukuru uwepo wa GSM ndani ya ardhi ya Tanzania.
Kwa nini?
Tumshukuru uwepo wa GSM ndani ya ardhi ya Tanzania. Kuna wachezaji wasingekuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania bila GSM. Kwa sababu ukimzungumza mtu kama Peter Shalulile, shehe wangu, kama hauna B5 6 huwezi ukamleta ndani ya ardhi ya Tanzania.
Wewe unataka kuniambia kibubu kimevunjwa?
Kuna maneno nilikuwa naongea, nyinyi mlikuwa mnaona mimi naongea masiala. Nilikuambia usajili waliofanya Yanga mwaka huu ndio uwekezaji wa timu ya Simba. Ila sasa hivi watazamaji wetu wanaanza kunielewa nini nilichokuwa nazungumza. Na pili, sio Peter Shalulile Yanga wamemaliza, bado.
Bado kuna mwingine?
Dar es Salaam inaenda kusimama tena.
Soro hivi hivi huo unatudokeza na mambo yanakuwa ni makubwa kweli kweli.
Nimekuambia jana na naongea leo. Kama Gilimugisha hajacheza Yanga, sishangilii tena mpira mpaka nakufa.
Sasa hapo ndio itakuwa balaa. Yaani huku Shalulile Gilimugisha.
Nakurudia tena. Niliongea kwa Shalulile ishatokea. Sawa? Na Bidadi Mbeya Chunya kaniambia kama atatangazwa Gilimugisha kuna B moja yangu.
Unachukua B moja na Soro?
Yangu.
Kwenye hiyo B moja usinisahau.
Sasa namwambia Bidadi akae mkao wa kula. Kuanzia leo muda wowote saa yoyote Gilimugisha anatambulishwa Yanga Afrika. Shehe wangu nimekuambia jezi namba 6. Sawa? Katambulishwa Shalulile kapewa jezi namba 17. Kwa maana yake namba 6 bado haijatambulishwa.
Bado ipo.
Kati ya wawili hao wa Tanzania mmoja hapo anacheza Yanga.
Wa Tanzania sijakuelewa. Kati ya wawili wa Tanzania,
Wawili wa Tanzania mmoja hapo atavaa jezi namba 6. Kati ya Faisal Toto Salum na Mabula.
Alphonse Mabula
Alphonse Mabula tunazungumzia anacheza mpira nje. Na ukimwona kama katua ndani ya lizi, mshahara atakuwa analipwa milioni 36 kwa mwezi. Faisal Toto Salum tunaongelea sasa hivi Azam analipwa milioni 40.
mchezaji mkubwa.
Sawa? Maana akichukuliwa na Yanga itasoma 50. Mabula kule analipwa 30, akichukuliwa na Yanga maana yake 60. 36 au 40. Kwa hiyo kaa nayo hii password na kugea. Mmoja hapo anakuja kuvaa jezi namba 6.
Yaani hao wawili mmoja wapo atavaa jezi namba 6, lakini ile ya kimataifa
Gilimugisha uhakika. Gilimugisha sasa hivi kucheza Yanga kama kifo na binadamu. Ni lazima. She wangu tajiri kanyanyuka na pipa pap katua South Africa, kamaliza katua Rwanda, karudi anashangilia pibasi ya Engineer Hersi.
yupo mjini hapa.
Wewe hujaona? Haujaona mwewe kaondoka, tajiri yupo. Yupo tajiri mjumbe wa Yanga hapa, pipa limetua.
Unaona na Alkasusi
South Africa huko anakunywa kasusi, tajiri anacheka ndani ya ndege tayari. Huyo ndo Mwarabu. Mimi nimekuambia ukiondoa Simba na India, ukimwona Muhindi yoyote anaongoza timu duniani, njoo unanichapa viboko 100 na anatembea uchi. Hapa Tanzania Simba Muhindi wanashangilia tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Mimi nakugea mweke ndugu yangu. Ukitembea dunia mzima hii, ukimwona Mwarabu anafanya kazi za ndani, njoo nipige makofi 7.
Mwarabu.
Dunia mzima azunguka, ukimwona Mwarabu anafanya kazi za ndani, njoo nipige makofi 7. Ila pita kwa Wahindi wapo hakuna.
Nasoro, lakini wanasema huyu Peter Shalulile sio Peter yule wanaomjua, huyu atakuwa Peter Msechu.
Kipindi anatakiwa na Simba alikuwa mzuri. Si ulisikia hapa mashabiki wa Simba walikuwa wanamlilia?
Aliwekwa kwenye nani
Mpaka saa hizi picha zao zinapostiwa, au sio mashabiki wa Simba? Kuna wengine wachambuzi waliwahi kuzungumza Peter Shalulile kuja Yanga sawa sawa ngamia kupita kwenye tundu la sindano, si ndio? Na kuna wachambuzi wengine waliongea hakuna dili kati ya hakuna mazungumzo kati ya Shalulile na nani?
na Yanga Afrika.
Na Yanga Afrika. Ila leo hii sijui wataongea nini kwenye media zao.
Bado hawaamini, wanasema kwamba
Si hawaamini. Watu walianza kukosa kuamini hapa kwa Aziz Ki hawezi kuja ndani ya ardhi hii, kweli si kweli?
kabisa
Azizi alicheza hajacheza?
alicheza
Yanga peke yake ndio mwenye maamuzi ajabu. Watu wanaposema inaposhindikana, yeye anasema inawezekana. Yanga hao. Si ushaelewa? Ukisema kwenye timu za Tanzania nani anashangaza watu ni Yanga Afrika. Kwa sababu wachambuzi wengi walisema Shalulile hawezi kuja hapa. Anatakiwa wapi sijui Waarabu washafika hela. Sasa hajajua anasema Waarabu, kumbe Mwarabu mwenyewe ipo Tanzania.
GSM.
GSM huyo Mwarabu. GSM tajiri. Ukimwona GSM anakunywa Alkasusu, ujue kamaliza.
Simba anafanya usajili, Yanga anafanya usajili. Kwa nini kwenye hii maumivu ni mazito?
Alafu pili, she wangu, ukitaka kusikia milio ya watu gusa kwenye mshono. Ujue leo kila shabiki wasi, ujue mimi nimeshangaa, hatujakasirika watu wa Yanga. Hawajakasirika wa South Africa. Lakini wamekasirika watu walikuwa Rwanda.
Watu wa Rwanda.
Hii usajili huu walioumia zaidi watu wa Simba. Fanya research yako tokea asubuhi mpaka saizi. Wale watu wa Simba wameumia. Kipindi wanamtaka wao walikwambia mzuri, leo kasaini Yanga anakuambia mzee. Sasa Shalulile na Chama mzee nani? Unashindwa kunigea jibu kwa sababu na wewe naye unaumia. Katika watu wanaumia na wewe unaumia.
Mimi sina maumivu, mimi nafurahi vipaji vikiongezeka kwenye ligi yetu ya NBC.
Nimekuambia jana niliongea na leo narudia tena. 5 naziona tena.
Nakutana ngao ya jamii.
Nakwambia 5 naziona tena zinarudi.
Lakini na wao wamefanya usajili pia.
Usajili gani rafiki yangu? Unasajili mtu po golini anapaisha. Hivyo mita ile ndio tunamzungumza Shalulile anapaisha. Ile ya juzi wao kule Rwanda Shalulile anapaisha pale. Si tunazungumzia tuna Shalulile. Anatoka Shalulile anaingia Imamu ujue. Ibrahim Atule. Anatoka Imamu Ibrahim Atule ujue anaingia Clement Mzize. Si ndio tunaizungumzia Yanga. Depo anaenda kwa mkopo Singida.
Kumbe Depo ato salia.
Nafasi yake anaongezwa mtu mwingine. Wewe sisi tuna masiala.
Kumbe mambo ndio yapo hivyo.
Hayo utakuja kusikia anachokuambia Midepo anakwenda Singida, analetwa mtu mwingine. Sisi hatuna malengo na nimekuambia usajili ulivyofunguliwa, ligi ilivyoisha nilikuambia sisi Tanzania hakuna cha kufanya. Kila kitu sisi tushamaliza. Sisi tunaangalia klabu bingwa nini tufanye. Si ushaelewa? Nimekuambia hapa Simba kashapigwa baki tubaki mara 6.
Yanga kashachukua kombe mara 5. Hakuna kitu chochote tutachofanya sisi Tanzania kitakuwa cha ajabu zidi Afrika. Usajili huo unauona kabisa sio ligi ya Tanzania. Kama unaangalia usajili wa Yanga unaona kabisa hii sio ligi ya Tanzania. She wangu, kama Kanjibai atafanya usajili kama wa Yanga anavyofanya anafilisika.
Sijakuelewa Nasoro.
Kama Kanjibai atamgeza GSM usajili anaofanya atafilisika. Kwa sababu wameungana wawili bado wanachemka.
Bilionea kijana yule.
Si wapo mtu na shangazi yake.
Tajiri kijana yule.
Tajiri kijana msimamizi wa mirasi unamhitaji tajiri? Nyinyi wa Tanzania mna akili timamu kweli? Yaani mtu anasimamia mirasi nyinyi mnamuita tajiri. Yaani hii nchi yetu rafiki yangu ina lilawe na za familia yeye zake ziko wapi?
Wanakuambia hizo ni za familia anazitumia, za kwake bado zipo.
Ana kiwanda gani?
Zake bado zipo.
Zake ziko wapi useme anatumia za familia? Leo ndo babake akaondoka, watu hawasemi mali zao gani? GSM anamsimamia nani? GSM ana baba yule anamsimamia babake, tushamzika Kisutu. Usimfananishe mtu anaosimamia mali zake na mtu anaosimamia mirasi. Ukimzungumzia Muhindi anasimamia mirasi, na ndio maana utasikia leo kanuna, kesho kafly. Wewe uliwahi kusikia GSM kanuna? Hivyo labda nikuulize, nikugee hela angalau 10,000 upate ya kwenda kunywa chai.
Nipe kabisa Nasoro.
Wewe uliwahi kumsikia GSM anaongea mimi naidai Yanga tokea amefika?
Hiyo kauli sijawahi sikia.
Au umemsikia siku moja GSM anaongea yeye kapata hasara tokea aingie Yanga?
Kwa upande wa GSM sijasikia.
Au upande wa kikeni usikii vilio? Upande wa kikeni kuna mtu kawahi kufikia kukuambia kwa yeye ameinunua Simba. Wewe umemsikia GSM kakwambia kainunua Yanga? Kwa hiyo wewe usifananishe Mwarabu na Muhindi. Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Bado kuna watu hawaamini, wanasema paka wamuone amevaa jezi na anacheza Young Africans, kwa maana
Shalulile yupo Dar es Salaam. Yanga ukiona anatambulisha yupo Dar es Salaam. Sisi tunaangalia tutambulishe kidesign gani?
wanakuambia kampeni ya uchaguzi hiyo.
Uchaguzi apite nani?
Kampeni ya uchaguzi.
Sisi kwa mpeni ya uchaguzi, kwani kwa engineer kuna mtu anagombea naye?
Kasimama mwenyewe.
Engineer kashapita sisi. Engineer sisi tukifika pale ndio sio ndio imeisha uchaguzi. Uchaguzi ushaisha. Sasa afanya kampeni ya nini? Na kashapita.
Kwa hiyo hatutaona wala hatutasikia msimu ujao mambo ya jumba jeupe.
Yanga hawezi kuleta mchezaji ndani ya ukumbi wa mkutano kuambia huyu hapa atakuwa mali yetu hapa asicheze Yanga. Yanga haijawahi hivyo. Hivyo wanadanganywa watoto wa kike. Kuenda kununulia kitenge afu kitenge hanunuliwi. Wewe Yanga unavyowajua Yanga. Wewe uliwahi kusikia kaletwa mchezaji huyu kwenye mkutano mkuu au kwenye uchaguzi afu baadaye mchezaji kayayuka? Wewe unawajua Yanga unawasikia? Si Yanga hatuwezi kufanywa hivyo. Na pili, labda nikuambie, GSM hajawahi kudanganya. Mwarabu hadanganyagi. Hivyo lini Mwarabu kakwambia Yanga bingwa, Yanga haijachukua kombe? Itakuwa kwa mchezaji? Wakae, kuna siku karibuni siku mbili nakwambia, kama wana pressure simu zao wasiweke bando. Kama wana pressure simu wasiweke bando. Bado mmoja injini tunaenda kusimamisha tena. Yaani Dar es Salaam inaambiwa tena Dar es Salaam stand up. Tena Dar es Salaam stand up. Mji unazizima tena huu. Shehe wangu huku Gilimugisha, huku winga kutoka Komoro. Hapa nyuma MVP. MVP kutoka nani hapo? Kwa kina Chama hapa. Zambia.
Changwanda.
Zambia.
Kangwanda.
Kwa Ngwanda. Juu hapa anasimama Shalulile. 10 mwalimu anaangalia anze Alani Okelo anze nani? Wewe kuna watu hawatoleta timu. Peter Shalulile anakaa juu pale. Kaa kunguru, watu wote wanamjua kaa kunguru, kila kipita kachukua. Waambie tano zinawahusu.
Amesikika Alfat Haji akisema ya kwamba kwa hiki ambacho anakifanya GSM misimu minne mbele Young Africans tutaleta kombe hapa la Afrika.
Kitu anachokifanya GSM unaona kabisa dalili za kombe zinanukia. Kombe la Afrika anachokifanya unaona inanukia. Mimi nilizungumza tunahitaji wachezaji wa grade 1. Unakumbuka niliongea na wewe? Nilimwambia GSM tukujue tajiri kweli, tunataka wachezaji wa grade 1.
Sasa GSM ndo ananijibu sasa. Na Solo umetaka wachezaji grade 1 ndo hao analeta. Na nilikuambia ninavyoongea hivi, ninavyomjua GSM anavyotaka sifa atafanya. Unakumbuka interview hiyo? Na mashabiki watakumbuka interview tunaongea mimi na wewe. Na nikasema mimi naongea GSM najua atatizama. Tunataka wachezaji wa grade 1. Akiwemo kama Gilimugisha, unakumbuka nilimtaja Gilimugisha?
Ulimtaja ndio.
Sasa subiri atambulishwe. Uzuri sisi tajiri wetu anaangalia, hapo atujibu kwenye mtandao. Anatujibu kwa maneno pa pa. Sasa waambie wao waoneshe kama tajiri atachukua.
Wenyewe wanasema kwani Libasse ulikuwa unamjua?
Nani?
Kwani Aura ulimjua? Lakini umekuja kumjua.
Hivyo wewe unataka nusu finali unakwenda na Libasse? Wewe kama una akili timamu unataka nusu finali unakwenda na Libasse? Hivyo wewe unaitaka nusu finali unakwenda na mwalimu? Tena wewe mwalimu mwenyewe mpaka leo bado mazungumzo yanazungumzwa kina hajaisha. Hapo umetia mkataba mchezaji sio wako. Ndio kuna tajiri hapo. Yaani tajiri anakumtia saini hujui kama mchezaji huyu wa nani? Hakuna tajiri, kuna mfano wa tajiri. Yaani kuna tajiri na mfano wa tajiri. Ukisema tajiri wa mpira Tanzania utamtaja GSM tu.
Nikushukuru Nassoro.
Asante. Ila tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, huu mwaka wao wa kula dodo. Yaani wewe ukienda kuangalia Yanga sasa hivi au kama upo nyumbani kwenye TV unaangalia Yanga unakula ugali, basi ugali hauli wewe. Tonge linakaukia mkononi tu unaangalia pasi zinavyopigwa. Pa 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 pa.